Karibu 200 Online TV. Mimi ni Mwalimu Jonathankwizera, ama unaweza kuniita Kalamu ya 200. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, tafadhali subscribe hapo chini na ubonyeze alama ya kengele ili kila napoweza kuweka kile kinachokuhusu wewe uwe wa kwanza kuona na upate improvement kubwa sana katika maisha yako. Karibu sana. Siku ya leo nataka nikufundishe makundi makuu manne ya watu yanayokuzunguka kwenye struggle yako ili usiwe unapata tabu sana kugundua kundi hili, hili na lile, na lisikupe athari kubwa sana katika struggle zako. Kuna watu ambao wamegawanyika katika makundi manne, lazima uwatambue, na kila mtu na kundi lake. Kundi la kwanza la watu wanaokuzunguka wewe ni kundi la watu ambao wanashuhudia safari ya upambanaji wako. Hili kundi ni kundi ambalo lipo lenyewe linatazama upambanaji wako, haso zako. Haliwezi kufanya chochote ama kucomment chochote kuhusiana na utafutaji wako. Lenyewe lipo linakuangalia. Wakati mwingine inawezekana hujui wala hutambui kwamba wanakufuatilia mambo yako, lakini wanakufuatilia na hawazungumzi chochote. Hili kundi linapatikana katika mazingira unayoishi wewe, na asilimia kubwa hawa watu wanaweza kupatikana sana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Unaweza kuwa na marafiki wengi sana, lakini unapoposti biashara zako ama kazi yako yoyote, huwezi kuona wana like, wana subscribe, wana share ama wana comment chochote. Wao wanatizama, wanaendelea na mambo yao. Hili kundi ni kundi ambalo linaweza likakuathiri usipolitambua vizuri, kwa sababu unaweza kuwa na jitihada kubwa sana katika utafutaji wako, lakini ukaamini kwamba hufanyi vizuri kwa sababu hupati mrejesho wa kile kitu unachokifanya wewe. Mwisho wa siku ukaamua ku give up, ukaacha kwa sababu huoni kile unachokifanya kama kinaleta matunda. Kwa hiyo kabla hujaacha, hujakata tamaa ya kile kitu unachokifanya, ni lazima ufanye assessment. Wewe una marafiki wa aina gani? Una watu wengi wanaokusindikiza wewe au ni wa aina gani? Kwa hiyo jaribu kufanya tathmini kabla hujakata tamaa ya kile kitu unachokifanya. Kundi la pili ni kundi la watu ambao ni tegemezi katika mafanikio yako. Hili kundi lipo lenyewe ni kukutegemea wewe. Hili kundi halitokutafuta wakati wa shida, litakutafuta wakati wa raha. Hili kundi halitokutafuta wakati wa kupanda, litakutafuta wakati wa kuvuna. Kama ni kwenye sherehe, hutawaona katika siku za maandalizi, wenyewe utawaona siku yenyewe ya kula. Na hili kundi kama hauna kwa sasa hivi, jua lipo sehemu fulani limesubiria wewe uweze kufanikiwa, ufike katika hatua fulani. Litakutafuta na litakukumbusha sana kwamba wewe na wao mmetoka mbali. Na muda mwingine ikishindikana, watakuja kama machawa, wakijifanya sana wanakujua na kukutambua, na muda mwingine kukupambania katika baadhi ya vitu. Hili kundi halina athari kubwa sana katika maisha yako, lakini usipolitambua linaweza likakuathiri. Likija lipokee, lakini lisikupotezee kile kitu ulichokipata wakati wao hawapo. Lakini wakiondoka, achana nao waende, kwa sababu hawana athari kubwa sana wanapowapoteza katika upambanaji wako. Kundi la tatu ni kundi la watu ambao ni pinzani wa ndoto na mipango yako. Yaani hili kundi lenyewe litakupinga katika kila kitu utakachokuambia. Watakupinga katika mipango na ndoto ulizonazo wewe. Na muda mwingine sio kwamba wanakupinga kwa sababu wanahitaji labda wakuzidi katika mafanikio, na sio kwamba wanakupinga kwa sababu hawakupendi, la hasha. Hili kundi watanakupinga kwa sababu moja, wanakujua sana, lakini pili ni kwamba hawajawahi kuona kwenye jamii yako ama katika marafiki zako wote waliofikia kile kitu unachokiwaza wewe na wanachokipanga wewe. Na muda mwingine watu ambao wamefanikiwa katika hicho unachokizungumza wewe, muda mwingine wanakiona, wanawaona kwenye TV, wanaona nchi za nje, wanaona kwenye magazeti, wanaona sikia kwenye redio. Kwa hiyo hawako familia na hivyo vitu unavyovizungumza wewe. Kwa hiyo utakachokifanya au utakachowaambia chochote, wao watakupinga na kuonyesha kwamba huwezi kufikia pale wewe unapopatarajia, unapotegemea, unapopanga wewe kufika. Hili kundi ukishaligundua, kitu cha kufanya, tumie.
Msukumo wako wa ndani wa zile fikra zako ulizonazo. Tenda kwa kusikia msukumo wako wa ndani na wa prove wrong kwamba unaweza ukafanya na ukafikia malengo yako. Lakini kundi la nne na la mwisho ni kundi la watu ambao wanakupenda pasipo kujua hata sababu ya kukupenda wewe. Muda mwingine wanakaa wanatafakari, kwa nini huyu jamaa tunampenda kiasi hiki? Hili kundi ni kundi la watu ambao utakuwa nalo wakati wa kukosa na wakati wa kupata. Watajua ukiwa na shida, watakujua ukiwa na raha. Na hili kundi muda mwingine lipo tayari muda mwingine kubeba na kuumia kwa sababu ya matatizo yao. Hawakutangazi kwa sababu ya matatizo yako.